Crazy Rocket now available on PMBet.
Nataka ukae hapo hapo sasa. Bwana, huyu ni Kampista. Chama ni kama andiko limetimia, ametoa klabu ya Yanga. Kurasa za Yanga zimemtangaza. Lakini ukiangalia bio ya Chama bado inaonekana mchezaji wa Simba.
Shabadilika.
Imebadilika. Nataka uniambie faida ya Chama kwa Yanga. Yanga wamepata faida ya kiwango gani kwa ufundi hasa ukimwangalia Miguel Gamondi?
Okay, ukizungumzia kiufundi Gamondi anakwenda kupata luxury, anakwenda kupata nyongeza. Gamondi anasalia na timu yake ile ile ambayo ilimfanya afanye vizuri sana msimu uliopita. Ukisikia mtu kama Khalid Aucho anasalia, Stephane Aziz Ki amesalia, Pacome Zouzoua yupo kwenye kikosi, Djigui Diarra amesaini mkataba. Hao ni wachezaji ambao ndio muhimili wa timu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaona namna ambavyo hakuwa na uhitaji sana wa Chama, lakini kuna nyakati unaona kuna wachezaji kukosekana. Kwa mfano msimu uliopita Pacome alipokosekana, tunaona kuna namna ambavyo Yanga ilikosa ubunifu kwenye eneo la ushambuliaji kwenye Champions League ya Afrika. Aucho alikosekana kwenye finali dhidi ya USM Alger, tuliona namna ambavyo Yanga ilistruggle, na msimu dhidi ya Mamelodi Yanga ilikuwa inahitaji mchezaji kama Aucho na Pacome wawepo kwenye timu. Sasa unawakosa watu wa namna hiyo, una nani? Kwa hiyo Yanga wanakwenda kuongeza mtu mwingine ambaye kwanza ndio maeneo yake. Chama kwenye Champions League ameshafanya mambo mengi sana. Sio? Ni mtu ambaye tena bahati nzuri Chama sio mtu ambaye ana injury prone, sio mtu ambaye anaumia umia, fuatilia rekodi zake. Chama kwenye moment ambazo utarajii ndizo ambazo amekuwa akifanya makubwa. Hata Simba ambayo ilikuwa na unga unga ndio yeye alikuwa na step up na kuonyesha ukubwa wake. So Chama anakwenda kuwa ni ziada, sio tegemeo, bali ni ziada kwa upande wa Yanga. Yanga wanakwenda kunufaika kwa maarifa yake, lakini wanaenda kuongeza kitu kingine nje ya uwanja. Ni mchezaji mwenye ushawishi mkubwa sana, ndio maana story yake hata asipobadili bio tu ni story. Lawi amesajiliwa na Simba, ametambulishwa, hajabadili Costa, sio story. Chama kabadili leo, kabakisha kile kisimba, story mpaka amebadilisha. So ni mtu ambaye kwenye mauzo ya jezi kibiashara, kwenye matamasha, tunajua Watanzania wanachokitaka, automatically Yanga wanakwenda kurejesha kile ambacho wamekiinvest kwa Chama ndani ya muda mfupi, kwa namna ambavyo naona timu yao imetengenezwa na msimu wa 4 mfululizo wanaonekana kama wako tayari kwa ajili ya kuchallenge to the maximum na kuchukua ubingwa na kufanya vizuri kimataifa. So mileage kwa sponsors, shughuli ambazo zitakuwa zinafanyika, wale vijana kina Ally Kamwe na kina Privia watukutu wale kina Jimmy Kindoki, vurugu zao bado wana vitu fulani wanafanya kila siku, tutawapa story tu. So wana Stephane Aziz Ki akiba imetunzwa hiyo, bado hajatambulishwa mkataba mpya. Yani man, ni hatari kusema kweli.
Miguel Gamondi ana namba 10 watatu kwenye kikosi chake. Anaye Pacome Zouzoua, Azizi na Chama. Na kwenye kikosi cha kwanza unamuona Chama anakwenda kuingia moja kwa moja ama Chama atakuwa option B kwa Miguel Gamondi?
Pacome Zouzoua wakati anakuja alikaa sana bench.
Majeraha.
Majeraha sio? Lakini alikaa bench, timu ilikuwa inacheza. Kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, sio? Chama wala hauhitaji vitu vingi, sijui itategemea, lakini kwa mfumo ambao kwa Yanga inavyocheza, tunaona Chama anaingia kwenye kosi. Yaani Yanga inapocheza ya Gamondi sasa hivi.
Nani anaenda nje? Kuna mtu labda itabidi aende kwa sababu ukipanga Yanga pale juu, ukimuondoa Aucho na Mudathiri chini.
Yeah, of course. Yeah. Kuna watu wataathirika of course. Yeah.
Juu manake kuna Nzengeli upande mmoja, Pacome. Kwenye kifua pale kwa Azizi, juu anakula striker mmoja ambaye tunaambia Dube anaingia. Wewe unamwona nani anakwenda kwa Mwanga pale? Ni Nzengeli ama Pacome ama nani au Azizi mwenyewe?
Itategemea kwa sababu hapo ni mwalimu sasa atakuwa anataka acheze vipi, awatumiaje, na washangaa wote wakacheza wote tu. Anaweza akacheza na false nine.
Kwa maana wote watakuwa ndani.
Hapo unavuruga tu.
Maana hapo Mwanga hapo atakuwa Dube sasa.
Yaani kuna mechi Pep Guardiola.
Si ndio? Mwanga atakuwa Dube hapo.
Alafu watu wanasema kwanza Pep, timu bora ni timu ambayo kwenye kila position ina mchezaji zaidi ya mmoja ambao wana viwango vinashabihiana. Yaani timu bora ni timu ambayo katika kila position kuanzia kwenye defense, kwenye kiungo hadi washambuliaji, una mchezaji zaidi ya mmoja ambaye wana kiwango ambao vinashabihiana, wanachallengeana. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wa namna hiyo, unaona wewe unavyoniuliza sasa hivi, maana yake unamfanya hata Gamondi naye atakuwa ana haha namna gani ya kupata kila kilicho bora. Mwisho wa siku wachezaji wamefuata pesa, kila mmoja atakuwa anatoa mara mbili kwenye uwanja wa mazoezi, anampa headache kocha.
Aanze na nani, afanye nini. Kwa hiyo ndio maana nikasema inampa luxury. Ukiwa na timu ambayo inashindana mazoezini ndipo unakwenda kupata kilicho bora. Hakuna ambaye atakubali sasa kukosa nafasi. Unapopambania nafasi ndipo unaona timu inacheza vizuri na unapata matokeo mazuri. To me, Yanga kama Manchester City ya Pep Guardiola.